Limo, karibu sana kwenye DADAZ.
Ngoja na wewe Mr.
Nenga,
Limo, Billnass.
Mr.
mambo vipi?
Lee.
Poa kabisa.
Sasa Nenga, heri ya mwaka mpya
Billnass, heri ya mwaka mpya.
Na kwenu pia.
Karibu kwenye DADAZ.
mwenzangu.
Na kwenu pia.
Karibu. Ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unadhani kwamba hiki kipindi ni wanawake tu. Hiki kipindi watangazaji ni wanawake, ila wageni waga tunakuwa na wanaume nini, kwa sababu sisi wanawake, kwa hiyo tunapenda kuwa na insight ya wanaume mara nyingi tunapenda kwa sababu tunajua wanawake tunapenda wanaume, kwa hiyo
Eti.
Oh.
wanaume wanakuja hapa mara kwa mara.
Wanaume.
Sasa hivi tuambie kwanza kuhusiana na umaarufu, wewe mpaka sasa hivi umekusaidia kitu gani?
Kwa mimi kwanza na si kutarget sana umaarufu. Nilikuwa nafanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na ni talent ambayo nimebarikiwa. Kwa hiyo kufanya kile kitu tu nachokipenda kwangu mimi inanipa furaha. Nikifanya mziki, performance watu wakapokea vizuri, napata mashabiki wanavyoongezeka, hiyo ni feedback nzuri kwa kile kitu ambacho nakifanya, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nafanya kutoka moyoni. Kwa kwanza napata ile amani ya moyo na furaha kwamba yani hata kama kuna disturbance za hapa na pale, lakini the more fans wanaongezeka, the more kwangu mimi ni mafanikio, kwa sababu nimeanza kufanya kitu ninachokipenda then kinapokelewa na watu ambao wanapenda.
Wow.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida kubwa ambayo sio rahisi mtu mwingine hawezi kununua au hawezi kupata, sababu inatokana na jitihada zangu na kujituma, lakini na kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki nacho.
Nice.
Sasa Limo kule kwetu ulikuwa unaitwa Willy, si ndio? Ye Willy.
William. William.
Au William. Hiyo ni ya kizungu.
Oh.
Lakini kule kwetu tunamuita Willy. Sasa zamani ulikuwa unaitwa Willy. Sasa hivi watu wanakujua kama Billnass, kama Billnass ama Bill Nenga.
Bill.
Nataka nijue kutoka Willy mpaka kuja Billnass. Yaani ni kitu gani ambayo umebadilika kwenye maisha yako?
Vitu vilivyobadilika kwenye maisha yangu ni vingi, kwa sababu so far mimi sina biashara nyingine zaidi ya mziki.
Yeah.
So mziki wangu ndio umeweza kunisomesha. Wakati nafanya degree yangu nilikuwa najisomesha mwenyewe kwa gharama zangu.
Wow, yeah.
So kitu chochote ambacho namiliki kinatokana na hii kazi yangu. So ni vitu vingi, sio vyote naweza kuviweka wazi, lakini pia sehemu kubwa ya familia yangu inaendeshwa na kipato ambacho mimi nakipata kutokana na
Lakini Billnass jamani, ni raha kupendwa eh? Yaani kila saa mtu akikuona, oh my God, oh my God. Yaani kuna raha hiyo au wewe unaionaje kwamba ni kero au ni raha? Mimi somehow naona kama mtu akipenda kazi yako, akifurahia kazi yako, unasikia burudani moyoni, si ndio? Lakini kuna extent au
It's 50-50. Ni kuna sehemu zingine inaweza kufikia extent ikawa inakukwaza, kwa sababu inatakiwa mtu wakupende, lakini kwa kiasi, akizidisha na nini.
sasa ndo mtu yani kadata, yani going crazy, nyimbo zako kila siku anazisikia, hajawahi kukuona sasa, lakini ndo ile
Yeah. Hiyo inafariji, yaani unajua kuna zingine zina usumbufu ule wa simu labda nyingi, namba mpya, na sio kwa sababu mimi naweza nika labda jana nimekesha for instance, kwa sababu most of the time mimi napendaga kurekodi usiku.
kero. Yeah.
Yaani mchana ni ngumu sana, sikumbuki wimbo gani nirekodi mchana.
Una steam mchana, steam una?
Mchana hamna.
Yani zile naona, yani tu sijui, yani naona kama usiku kumetulia.
Mzimu wake yuko usiku.
No.
Ya, usiku kumetulia, na hata vocal nzuri wanasema usiku unapata. Kwa hiyo mimi mara nyingi napenda kurekodi usiku kwa sababu kunakuwa pia hakuna watu wengi, disturbance hapa na pale, na narudi nyumbani sikutani na foleni na nini, yani hivyo na enjoy. Kwa muda mwingi narudi labda asubuhi. So unapokuwa narudi asubuhi, hata last time ile umenipigia kuhusu interview unakuta pale yani ndo yani masaa mawili nyuma ndo kwa sababu narudi saa 1 labda.
Yes. Umelala.
Eh.
Yeah. Sababu nakuwa nimekesha. Kwa hiyo sasa nikiwa nimekesha labda ile asubuhi unakutana na simu nyingi, unaamua ngoja hii moja niipokee, labda inaweza kuwa, alafu mtu anaweza kaa ni shabiki tu anataka labda kukupongeza au amesikia tu wimbo wako. So unatakiwa kujibalance, labda usimjibu vibaya ukamkwaza, sababu yeye anafanya kitu kwa mapenzi, lakini kwangu mimi inakuwa tofauti. So saa nyingine unaamua kuacha kutopokea simu, kumbe kuna simu zingine za maana unaacha kupokea na nini.
Kwa
Oh, okay.
Kwa hiyo kuna matatizo ya namna hiyo.
kuna muda ina.
Pia messages, yani inafika extent. Kwa mfano mimi message ya kawaida kusema kweli siku hizi si, yani ni ngumu sana kujibu message ya kawaida, yani ni chache sana, sababu zinakuwa message ni nyingi na kujua huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani, kwa sababu kwenye message ya kawaida natumia tu simu ndogo ambayo haiwezi kuwa na applications zile za kuidentify na nini.
Alright, na ndugu, jamaa zako, familia wamekuwa affected na wewe kuwa na jina sasa hivi kubwa?
Hapana, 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 hapana. Sidhani kama itawatesa kwa namna nyingine, kama unajua kila mtu ana picha yake, yani Billnass ni kwa sababu hata juzi nilikuwa naongea na bibi yangu, yani nampa tu heri ya mwaka mpya na nini zile za sikukuu. Kwa hiyo akana ananiambia wanakujaga hapa mafundi wa maji na nini Moshi. Kwa sasa wanamwambia mjukuu wako hivi, yani wanakuwa wanampa story ambazo zingine wanazidisha, zingine unajua, so ya, kwa hiyo hiyo inakuwa hivyo, na labda bibi akisema aende sokoni au nini, kwa sababu mimi hata the more hata nikifanikiwa kiasi gani siwezi kuwakamilishia mzunguko wote.
Wanamsimulia. Oh.
Unajua sisi tuna Waafrika tuna extended family zile na nini, kwa hiyo
Yes.
Yeah.
siwezi kwenye kila mtu ambao anatoka kwenye
Familia yako ukasema mnani umpe hichi kwa sababu ni Billnass.
nimweke kwenye level hiyo. Kwa hiyo kuna wengine inakuta hivyo, hata watoto wa anti zangu labda huko mashuleni na nini nini, unajua
Mm.
Je, hapo hapo kwenye familia, kwa mfano kuna kashfa mbaya au kitu kibaya kimetokea nini, wenyewe wana handle vipi au unawaambia nini kwa mfano yani?
yeah. Wanakutana nazo hizo, kwa mfano ikitokea swala ambalo linaweza moja kwa moja linanikuta mimi, obvious mtu yote ambaye anahusiana na mimi na
Si kama lile lilotokea. Najua utakagi kulizungumzia, lakini kama lile ile walilichukua vipi mama, una baba, una dada, kaka, yaani wale wa karibu zaidi.
ya, mimi kwetu tupo wawili tu, nipo mimi na kakaangu, ila na wadogo watoto wa uncles na tu, so tu, kwa sababu tulivyokuwa kwa tumekuwa raised pamoja pamoja, kwa wote naona kama tu ni familia moja.
Familia moja, yes. Kwa walilihandle vipi?
Kwa hiyo nakutana na kitu kama kile, kwanza mimi sikuwepo, so mtu pekee ambaye nilikuwa naongea naye ni mama. Baba yangu mimi hata ikitokea swala zuri baya, yani hatakagi tu kunionyesha kwamba he appreciate au yani kama amekubali au hajakubali,
Yupo yupo tu.
Uliimba kwenye nyimbo.
yani sio kwa ubaya, lakini hatakagi tu kuni interfere, yani tunaongea tu vitu ambavyo vinatuhusu kwa muda huo, kama ni swala langu au swala lake, lakini hawezi kuni mama at least.
Lakini
Does that affect you kwenye personal development yako kwamba wewe hapa ni kwamba babako labda hana feedback yoyote? Unajua ni vizuri mtu yani kwamba at least hichi kizuri bwana, hapo umechemsha. Unajua kama baba, kama mtu wa karibu, sasa unavyosema hivyo, I affect wewe psychologically.
mwanangu ule wimbo ule hatari.
Hata mimi pia napenda the way ambavyo yeye tunaishi naye, kwa sababu kama ikitoka akiniambia ule wimbo wako labda hivi sijaupenda au nini, itanirudisha nyuma.
Na inakuwa
Kwa hiyo mimi sitaki anisifie wala yeye tu awe abaki kuwa baba, tuzungumze vitu vya familia ambavyo vinatuhusu, kwa sababu itakuwa ina nini, itakuwa inanisumbua kwa sababu ni mtu ambao nampenda na naamini kinachotoka kwenye kinywa chake.
abaki hivyo hivyo.
Kwa hiyo bora yani hivyo, yani hata ninapokutana labda na tatizo au nini, ni yeye tu hata obvious labda anakuwa ameshazungumza na mama. Kwa hiyo kitu feedback ambayo naipata kwa mama najua lazima itakuwa hata baba amezungumza naye na nini. Kwa hiyo mama ndo mtu ambaye mara nyingi huwa
Anakuuliza uliza hivi imekuwaje?
So ulikuwa unatuambia hapa wakati ulipata ile, ulikuwa nje ya nchi na ulikuwa unaongea na mama tu.
na hata nilikuwa naongea na mama, so alikuwa anani comfort tu kwamba unafanyaga vitu vizuri, napokea, so imetokea bahati mbaya na nini nini, kwa akawa ananipa tu moyo kwamba inabidi nipokee na hili na nini, usifanye kitu kibaya, just take care of yourself na nini hivyo.
Wow. What a such good mama.
So na mimi tu nikawa nampa brief labda naendeleaje na nini nini hivyo.
Alipata wasiwasi na yeye pia.
Yeah, kwa hiyo mpaka narudi na tukawa tu tunawasiliana. Mimi nilikuwa sitaki tu kuonana naye ile face to face sababu nitajisikia vibaya na nini hivyo, lakini mpaka tukaonana na nini, vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo mtu kama mamangu mimi, she is very strong, alafu ni mwelewa, yani ni mwepesi kujua afanye nini, afanye nini, kwa sababu
Kwa kiwango gani unajaribu yani kuto get attention kusudi hata ile, kwa sababu ile vitu kama kuachana na hivyo vitu, yani ku get involved na vitu kama hivyo vya kusemwa semwa nini kwa sababu ya mamako, kwa kiasi gani unajitahidi wewe kama
kwanza mimi I put my family separate na kazi yangu, yani siku ambayo labda naweza nikamweka mamangu mbele ya watu ni siku labda ni birthday yake, ama siku ya mama duniani, ama siku yani once in a while, na sitaki kumweka mbele kwa sababu najua Hakuna namna anaweza kubenefit kutoka, kwa sababu mimi the more napata publicity, naweza kupata shows, naweza kupata endorsement, naweza kupata. Kwa mama ni ngumu kidogo, ama itachukua muda, itabidi afanye vitu vingi ambavyo na siamini kama anaweza kuhandle hiyo kutukanwa, kusema vibaya. So sitaki kazi yangu iwe kikwazo kwake yeye wala kwa baba yangu wala kwa
Wala kwa familia.
Familia yako.
familia kwa ujumla.
Fair enough.
So huwa najitahidi kuwaweka mbali na hiyo fame
Sasa okay, sawa. Na huyo Billnass unatamani wewe na wao muwe William na wao, alafu huku kwetu uje kama Billnass.
na mimi nimefanikiwa kwa kiasi kubwa kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza ku involve, yani kujua anaweza kupata wapi familia.
Yeah, that's great. Sasa wiki iliyopita nadhani tulikuwa tunaangalia ile nani ya Cassper Nyovest alikuwa ana perform. Usijui kama utakuwa umeiona ile clip, alafu mashabiki wakawa wameenda pale wanamshika, mmoja pandisha mkono. Umeiona ile? Sasa kwa tunajiuliza pia hii ni raha ama kuna wakati nakuletea karaha, kwa sababu ile yeye alichill tu, then watu wakaendelea na shughuli zao, yeye anaendelea kuperform. Ama unaweza kuwa unapita sehemu Billnass nini, watu wanakushika, watu wanafanyaje, ile imekaje? Unaihandle vipi? Utawazingua ama utafanyaje? Na inaleta raha kiasi gani ama inakera kwa kiasi gani?
Hapo kuna kesi mbili. Kwa kesi kwa mfano wa Cassper. Cassper yeye aliamua kwa sababu alikuwa ana perform ule wimbo wa, I think ni, sikumbuki jina, lakini ambao Vanessa Mdee yupo kwenye video yake. So I think for promotion ya wimbo wake kwa waka na
Ile kweli ilikuwa promotion.
Maana sasa kwa kurelax kule.
unapokuwa jukwaani saa nyingine akili na inabadilika, so unaweza ukafanya maamuzi yote. I think ile ni ile tu kutokana na show ilikuwa imepokelewa vizuri na nini, so akajikuta na kama vile tu mtu mwingine anavyosema mikono juu na nini, so aliomba, yani sio kwamba tu ilitokea, lakini yeye aliruhusu kitu kama hiko. Lakini pia zinapotokeaga vitu vya namna hiyo vina yani lazima utafute namna ya kwenda, kwa sababu tuna familia, lakini pia tuna watu ambao tunahusiana nao, umeona. Kwa hiyo nasikia kama
Bless you.
Pole.
mafua.
Bless you.
Kwa hiyo kuna hiyo, kuna family kwa maana ya wazazi, wajomba, nani nani, watoto, kama mtu una watoto. Mimi sijabahatika kuwa na mtoto bado. Kwa hiyo
Ah, Mungu atakubariki usijali.
Sasa Nenga, ipi maisha yapi ambayo unapenda zaidi sasa hivi au ya ustaa au then wakati ulivyokuwa Willy?
I wish kama ningekuwa naweza kufanya kazi yangu ya muziki na nika earn, lakini nisiwe yani kuna watu ambao nimesoma nao chuo, the way wanaishi na familia zao naonaga kama huku kule kwa mimi, unajua kila mtu ana perception yake. Yani mimi napenda sana kuwa huru. Kuna vitu natamani kufanya saa nyingine siwezi kufanya.
Hem, tuelezee vitu gani ambavyo kwa mfano umevifanya saizi wakati uko msanii na usingetamani kuvifanya?
Sasa hivi kwa kuwa msanii kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi nijitahidi na kutumia nguvu ya ziada ku protect, yani kwa si nikwambieje. Kuna sehemu zingine natamanigi kuapia au nini. Unajua nimewahi saa ingine unaenda unahudhuria labda msiba au nini, then you get all attention. Yani sehemu kama ile, sehemu ambayo watu wanakuwa labda upande wako na nini, ambao inakuwa si kitu kizuri.
Wote wanageuka kwako.
Kuna sehemu zingine unabidi ufanye hivi, ufanye hivi.
Kutembea na bebe umemhold barabarani.
Unaona siwezi.
Watu watakupe.
Sometimes nataka kutembea tu kwa miguu, yani na hamu hiyo, au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tu nitembee.
Akikuona cha mapaparazi.
Yeah, ni ngumu. Naweza saa nyingine nikapata tu tatizo labda hitilafu ya gari na nini, nikashindwa mpaka nipate msaada, ndo labda unashuka au unafanya nini. So kuna vitu vingine hata vya kijamii huwezi kujitoa moja kwa moja. Kuna vitu vingi natamanigi kufanya. Yani mi napenda sana kuwa huru zaidi. Tena hasa kwa level labda ya familia.
Yes.
Yani natamani
Na ya baby. Na level ya baby.
vyote na.
Lakini hujatuambia raha, raha, raha hata.
Ata ngoja atakuja kutuambia tu, atakuja kutuambia hapa. Acha nikwambie kuhusiana.